Waalikwa, leo tutashuhudia utiaji wa saini wa mkataba au mikataba miwili. Mkataba wa kwanza ni wa sehemu ya kutoka Mnivata hadi Mitesa yenye urefu wa kilomita 100 ambao utekelezaji wake utafanywa na kampuni ya China Weiyi Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 141.964, na mkataba sehemu ya pili kutoka Mitesa hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 60 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti ambao utekelezaji wake utafanywa na kampuni ya China Communication Construction Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 92.548. Hivyo mikataba yote hiyo miwili itagharimu jumla ya shilingi bilioni 234.512. Barabara hii itajengwa kwa kutumia utaalamu wa Superpave. Barabara ya mwanzo, kipande cha mwanzo chenye urefu wa kilomita 50 ulijengwa kwa kutumia utaratibu wa double surfacing, lakini hii itajengwa kwa kutumia surface ambayo tunasema Superpave, ambayo hii itakuwa ni imara zaidi ukilinganisha na ile ya kule. Na wale waliopata fursa ya kwenda kwenye barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda wameona barabara ambayo ni makini na imara kuliko barabara nyingi hapa nchini. Kwa vile najua mmechelewa, lakini sasa mnakwenda kupata barabara bora na barabara yenye viwango. Ndugu zangu, kama wenzangu walivyosema hapa, wiki moja iliyopita tulisaini miradi ya barabara yenye urefu wa takriban kilomita 2035. Kilomita 2035 ambazo zitajengwa kwa takriban shilingi trilioni 3.77. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Hii ni mara ya kwanza toka nchi yetu kuundwa ama kuumbwa. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, wiki iliyopita tulisaini miradi ya barabara saba kama ifuatavyo: barabara Kidatu Ifakara Lupiro Malinyi Kilosa kwa Mpepo mpaka Londo Lumecha huko Songea yenye urefu wa kilomita 435.8. Tulisaini barabara ya kutoka Arusha Kibaya Kongwa yenye urefu wa kilomita 453.42. Tulisaini barabara Handeni Kiberashe Kijugu Kibaya Njoro mpaka huko kwa Mtoro Singida yenye urefu wa kilomita 384.33. Pia tulisaini barabara Igawa Songwe Tunduma ambayo sasa itakuwa ni njia nne yenye urefu wa kilomita 237.9. Pia tulisaini barabara Masasi Nachingwea Liwale yenye urefu wa kilomita 175. Ndugu zangu, pia tulisaini barabara kutoka Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago mpaka Maswa yenye urefu wa kilomita 339. Na pia tulisaini barabara Mafinga Mtwango Mgololo yenye urefu wa kilomita 81. Hii ni historia mpya tuliandika wiki.